We want to remember you, Bwana Commissioner. We want to remember you one day that when you are the commissioner here, we got justice.
Surely, na hatukuiba ya mtu, na watu wako na title deed ya halali, na unakuta hawezi kuingia kwa plot yako.
Naibu kamishna wa Athi River Charles Wambugu ameapa kwamba hamna yeyote anayehusishwa na mzozo wa ardhi ataruhusiwa kumiliki silaha.
Tumetask ofisi ya DCIO kuchunguza watu binafsi ambao wako kwa migogoro ya mashamba na wako na bunduki. Kitu ya kwanza, kama ni bunduki ambayo haina license, not licensed by Firearm Licensing Board, that is criminal, the necessary action will be taken. Kama ni bunduki ulipewa na Firearm Licensing Board kupitia kwa OCS, Security Committee ya sub county, ya county, hiyo bunduki tutaichukua.
Wambugu anasema wale wanaohusika katika mzozo wa ardhi wakiwa na bunduki inachangia katika kudorora kwa usalama maeneo hayo. Anasema watu wanaojidai kwamba wanaweza kusuluhisha mizozo ya ardhi wanahatarisha maisha ya wengine,
Hiyo mikakati tutaweka. Pia nimeweza kuongea na wenye kumiliki haya mashamba ya kwamba inafaa waungane baada ya kujenga those structures waweze kuajiri mawatchmen ama mtu anaitwa mtu ya kuchunga hiyo shamba. Na pia hiyo itapunguza hizo visa za land grabbers ama wakola wengine kuja kuchukua shamba yako, kwa sababu pia ina encourage wakati shamba iko idle, hakuna kitu imejengwa, ina encourage watu kuja kuchukua mashamba ya wenyewe.
na kwamba yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama eneo hilo. Wanaendelea kuwasaka pamoja na kuwanasa walaghai na kuhakikisha kwamba wanapokonywa silaha hatari ili kuondoa hofu walionayo wananchi.
Lakini tumeweka mikakati na tumeona kama kamati ya usalama, na nimeagiza Assistant County Commissioner akae chini na kamati yake ajue vile wenye kumiliki shamba every Saturday wakitaka kujenga kwa mashamba yao wanapewa usalama ama security, wanapewa security officers ndio waweze kujenga. Pia tusisahau ya kwamba tume recommend tuwe na police post hapa, na maneno ya kuleta hiyo police post imesonga mbele kabisa, imesonga sana, kwa sababu kama kamati tulikaa chini na tukaona ya kwamba kama wananchi wamejitolea na wamejenga nyumba mzuri ya kuweka maaskari, na tukaona
Alizungumza haya baada ya kuhudhuria kikao cha baraza la wananchi katika eneo la Lukenya katika kaunti hii ya Machakos, ambapo alikuwa anajibu madai kutoka kwa wenyeji wanaodai wamekuwa wakihangaishwa na kwamba hawangeweza kufikia mashamba yao kutokana na hofu walionayo.
tukileta hawa maaskari ama officers, ile tunaita police post, itaweza kutatua shida ya watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kuvamia shamba ya mtu, kubomoa structures za mtu na kujenga kwa mashamba ambayo iko kwa dispute na kesi zake ziko kotini.
Electin Odera, Undugu TV.